Welcome back to EBN TV show, ikiwa ni talk show na uko na mimi host wako wa power kama kawaida Jack hapa alongside.
Namuna muna.
Alafu welcome back to our show. Tumekuja to our last segment na itakuwa ni discussion kama vile unaona tuko na guest hapa, tunataka ku have a very productive discussion with them.
Reproductive.
Ndio. Na before that nataka kwanza nisome some few job opportunities. Najua kuna venye watu wako home na kuna wale watu wako jobless, maybe kuna vitu ulikuwa umesomea, umequalify kufanya na hakuna hizo job umepata hizo opportunities, si ndio?
Hakuna hizo.
So mimi niko hapa kuwapeleka na rada. Na ya kwanza nikiona hapa kuna vacant position open at Machakos County Public Service Board. Machakos County kuna watu wana employ na naona opportunities ni mingi. Ya kwanza support staff, wana support staff nao wamepatiana 100 posts, wana hapo wata employ watu 100. Kuna cleaning supervisor 20 people, kuna firemen 50 people, kuna enforcement officers 300 people, kuna assistant housekeeper, kuna hiyo ni post ya watu wawili peke yake, kuna accountant, hiyo ni post ya watu wawili peke yake, kuna social welfare officer, hiyo ni post ya watu watatu peke yake. Kuna let me see. Kuna ICT officer, hiyo ni post ya watu watano peke yake. Kuna chief driver wanatakikana kama wote 22 people wanatakikana hapo.
Chief driver ni mgani?
Ingine naona kuna public health officer, hiyo ni mtu mmoja. Medical social worker, hiyo ni mtu mmoja. Ward administrator, hiyo ni watu 25. Village administrator ni watu 128. Post ni mingi hapa sana zenye hata siwezi soma zote. Post ni mingi sana. So what you can do, just text us your number kwa hiyo SMS number yenye unaona hapo kwa TV, alafu si tutakulink up. Pia kuna ingine hapa, let me see right, haraka haraka. Kuna internship opportunity open at KEMRI, wanapeana internships na kuna qualification. Hii nayo inataka watu at least wamesoma kidogo kidogo, inataka qualification ni diploma in applied statistics, computer science, information technology or related field. Experience in data entry is an added advantage. A Kenyan youth below 30 years. Hii sasa ndio ile opportunities ya sisi mayouth huku wenye hatuna kazi, ndio hiyo opportunity imetokea.
Okay, youth inaanzia kuanzia 30 years.
Below 30 years. Below, kuna below, elewa below kwanza.
Sasa.
Aya, should have hapa sasa ndo kuna shida. Should have graduated and obtained a relevant final certificate. Hii inataka graduate na deadline wamepeana hapo inafaa ikuwe ni this month. Next month date 24. Sawa. Hiyo nayo iko Siaya. So tuma namba yako hapo alafu tujue vile nitakulink up. Now let's go to our next segment of the show.
Yeah, welcome, welcome, welcome. Na leo tumekuja na maguest. So nadesha tu wote kwanza wajitambulishe. Waseme hao ni nani, wanafanya nini kwa hii ni maisha ama survival.
Yeah.
Wanafanya nini kwa hii survival? So karibuni.
Asante. My name is Cloud. I am a photographer.
Yeah.
Oh, nice to meet you.
From where?
Nyumbani ni Burundi.
Burundi.
Oh, haya.
Tushaingia international. Aya.
Hapa Kenya nakuanga photographer.
Oh, okay.
So ni wa kuwachukua.
Piga mapicha.
Kazi kali.
Nice.
Na tuko na mrembo wetu hapo.
My name is Nyaneng Simon Tut, a South Sudanese.
Wait.
Umekanika tongue twister. Hebu rudia tena.
Nyaneng Simon Tut.
Okay.
Yes.
From South Sudan.
South Sudan.
Yani tuko in
Oh, so we are going international on our first day. This is very nice, very nice, very nice. Welcome to Kenya, by the way.
Mungu ni nani?
Thank you.
Maybe you can tell us real quick experience yenu Kenya imekuwaje like.
Basically, I was born in Kenya, so
Oh.
Oh,
Kumbe uko home. Nice. That's good. Na my friend, maybe unaweza tuambie experience yako huku Kenya umeiona ikoaje?
Kenya.
Experience naona iko sawa.
Iko sawa? Kenya iko fiti kabisa.
Iko sawa, mi nachapa kazi bila wasiwasi.
Oh, uko sawa. Nice. That's good. Muna tupeleke.
So leo topic yetu ya leo ilikuanga tunadesha kuangalia this generation zetu. Unacheki kuna hii generation yetu millennial, unaona, na kuna generation Z. Generation Z ni yenye sasa tunaona TikTok nini nini. So sijui tukianzia huko, we different age hizi generation mbili unazionaje?
Okay, so the difference comes in terms of, I think, the technology. It has become adverse to the point that our parents are actually losing the power that they had with their children. And so kuna difference kubwa sana. If you try to look at the earlier generation, the way that they were brought up is completely different currently. And then I love to look at it at a perspective of the African parent. And so our generation, we were raised with a perspective of the harsh parents, you see. But now when technology came in, we try to adopt to the Western culture.
Yeah. Culture, yeah.
And so even our current parents, they also adopted to that, which has actually brought the big difference between the two generations.
Yeah. Yeah.
Yes.
So maybe if I may ask real quick, do you feel like maybe parents wa sahi maybe they have become lazy ama wamekuwa reluctant kuliko maybe parents wa kitambo? Like unaweza pata in this generation sahi mzazi anaweza kuwa hata hajaongea na mtoto wake for maybe 2 weeks na wanaishi in the same house, in the same roof. Like, do you think parents wamekuwa lazy, wameanza kuabandon their duties as parents, maybe wana focus more on work, ama what's happening?
I wouldn't term it as laziness. I still blame the Western culture because currently in school tunaambiwa tu watoto hawapaswi kuwa wanachapwa.
Oh.
And so as a typical African, I know hakuna ile siku yenye mzazi ashaikaa chini na mimi akaniambia, you know, having a boyfriend, my girl is bad. You get it? So there is no that connection since back then before.
Yeah. Oh.
We were raised by harsh people who were just, it's actions for them.
Yeah.
Oh, umefanya vibaya, they beat you. That is their way of talking. But now, the fact that we have, you know, it's archaic already, beating a kid. We have left it in the past.
Yeah.
But now, as we are trying to adopt the new culture, we should also know that lazima tukae chini na watoto. It's true. Actually, even the TikTok, it's something that even the parents currently, utapata mzazi ameingia TikTok ana record maybe na kigosho, something of that sort.
Yeah.
And so it has not only absorbed the kids, but also the parents. And so people need to talk. Parents need to talk. They need to know what is happening with their children.
Okay.
Unajua, first of all, sijui kama tulikuwa hadi nyi shule yenu ilikuwa na hiyo culture enye time to time mwalimu alikuwa anauliza, when you grow up you want to be like, when you grow up you want to be. So time yetu ungepata most of people wanasema I want to be a pilot, I want to be this, but nowadays nilistuka nikiona a little child akiniambia I want to be a TikToker.
A TikToker.
A TikToker.
A TikToker.
Nikashindwa TikTok siku hizi ni kazi.
Serious. Okay, TikTok kuna venye inafanya watu wana earn. By the way, kuna people who are earning pesa nzuri sana from it. But sasa sidhani kama ni poa like mtoto kusema akigrow up anataka kukuwa TikToker.
Juu unapata most of the time si tukiwa hii generation yetu, wacha tuseme si wazee, unaona generation yetu tulikuanga tukimaliza chuo tulikuwa tunafikiria venye tukimaliza form 4 tunaweza anza kutafuta shilingi 1 2 pale tutafute job yenye inaweza acheki before tuingie uni. But nowadays watoto wanamaliza shule wakiingia
Au like ni kama story na job haichukulii serious, si ndio?
wapi?
Au ni kama yani iko. So maybe unaweza tuambia, umesema you're from Burundi, si ndio?
Yeah.
Yeah. Hapa Kenya umekaa maybe for how long so far?
3 years.
Tumia mic, tumia mic.
3 years. Ah, that's good.
Ah, nimekaa 3 years.
Tumia mic. 3 years, eh?
Yeah.
So far venye umeona venye wazazi wa Kenya wana handle watoi wao saa hii na venye wazazi wa sasa huko penye ulikuwa wana handle watoi, walikuwa wana handle watoi ni same ama kuna venye zina contradict, like wanafanya vitu different?
Eh. Eh. Kuna nikiangalia familia za Burundi na familia za huku naona kuna tofauti sana.
Hii utaweka hapa.
Kwa sababu nikiangalia kama mimi huko, mzazi kwanza usipoenda shule, hiyo ni noma manze.
Hii ukiweka hapa inaweza kuwa mzuri.
Oh. Sasa nilikuwa nasema huku kwetu kama mimi nisipoenda shule ilikuwa ni noma.
Oh.
Kwanza mimi niligrow ushago.
Oh.
Alafu sasa nikishamaliza shule nikaenda town.
So niulize, let me, oh, I'ma go first.
So kuna ajui ushago ni country home. Ni country home.
Ah, this is our fellow Kenyan amesema born here. So niulize, umesema maybe wazazi huko Hawataki mchezo, si ndio? Unafeel kama wazazi wa huko wako strict sana ama wako serious sana kuliko wazazi wa Kenya venye wanahandle watoto? Which side do you feel watu wako strict sana? Ni kwenyu, si ndio? Burundi.
Nikiangalia kwa kusoma hakuna difference.
Au hakuna difference?
Lakini mambo ya job nimeona kuna difference.
Kuna difference.
Okay, mambo ya job kuna difference ka gani?
Huko sana sana huwezi kaa kwa nyumba kama hujaenda shule bila kuingia kazi.
Oh, job opportunities ziko. Okay.
Also Burundi job opportunities ziko.
Job ukitafuta huwezi kosa. Ni ile tu pesa unapata, mshahara unalipwa ni kidogo.
Okay.
Naona nikihamia Burundi.
Nasema kazi iko, mshahara ndo hakuna. That's nice, that's nice. Maybe let's acha tusikie perspective ingine from South Sudan. Sudan, si ndio?
South Sudan. Yani leo
Last ulikuwa huko lini? When was your last time there?
Last year.
Last year.
Yeah.
Oh, that's nice. That's nice. Inafaa unipeleke huko siku moja.
mpanda ndege.
Sudan unaweza enda na ndege. So let me ask, venye huyu amesema maybe Burundi kwao job opportunities ziko, like ukienda shule unaweza kuwa guaranteed utapata kazi. South Sudan pia iko hivyo ama ni same situation hapa Kenya, unaenda unakuja unalala na certificate kwa nyumba?
Okay, pardon the fact that I'm laughing, but they always say that Africa is the mother of corruption. I always don't love that notion, but we've been raised to that notion, and it's a fact.
Yeah.
There are graduates there, but literally mtu ni daktari lakini kazi anaenda kufanya, our place, we are blessed with the minerals, mostly the oil. So watu wengi wameenda kwa kufanya kazi kwa oil companies. And so it's the same here as Kenya. The job opportunities, they are there. Even here in Kenya, they are there. The only issue is that who do you know?
But
Your papers don't matter.
Wewe unajua hadi mimi nafaa nikuwe daktari.
Trust you me.
your connection.
Hadi mimi nafaa nikuwe daktari.
Wewe kasi mimi pia ungekuwa kazi. Connection by the way really matters, si ndio?
Your connection matters, literally. And I think it's somehow everywhere in Africa. And that's why you find that most South Sudanese are outside the, like in the Western world, because huko kuna more opportunities. You can still study and still go to work. It doesn't matter. Huko hata kukua mboch, you need connections, literally. And so even the works that don't need skills, we still need connections for those. And so personally, when I went there, I went for the purpose of looking for work. But unfortunately, I had to come back to Kenya.
Yeah.
I felt Kenya was home, but it's because ukilelewa kwingine and going back home is somehow hard. But in terms of work, yeah, it's just the same case there.
Yeah, by the way. Oh, it's just the same case. Hey, it is so bad by the way. Corruption na imeharibu vitu mingi sana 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 sana. My friend, na wewe penye umetoka, corruption, hii case ya corruption, like Africa corruption iko juu sana, iko kila mahali. Kwanza hapa Kenya nilisikia sijui tuko top 10 ama tuna perform vizuri sana pande ya corruption.
Top Tuko top 9, top 9.
Burundi pia cases za corruption ni mingi ama maybe huko kwenyu ni ziko but si mingi sana?
Kwetu siwezi sema hakuna corruption, corruption ziko.
But sasa hiyo rate ukiangalia Kenya corruption iko sana kuliko kwenyu ama nyinyi mnatushinda?
Ziko.
Like
Huko kuna corruption kali bana kuliko ya kwetu.
corruption huko watu ni mingi, iko juu sana.
Itafika mahali hadi kulala ni corruption.
Iko juu sana.
Ay, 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 ay. Which is so bad by the way, juu ukiangalia by the way, corruption imeaffect vitu mingi sana. Unapata maybe kuna watu huku nje hawako kazi juu ya corruption. Guys, because of time by the way, ningetamani tuendelee sana but naona time imetupiga chenga vibaya sana. Maybe mnaweza tupatia your closing remarks, like kila mtu aseme closing remarks tukimaliza show yetu. I'll start with you, ladies first.
Okay. So my closing remarks will go to both the parents and also the kids, because if we try to look at where we are going, we cannot control everything. And so as we are advancing as generations, it's high time that children know that even if change has come, it doesn't mean that every change is good, and doesn't mean you embrace every change.
Yeah.
You see, it doesn't mean that if something is out there, it's good for you. Not everything is good for consumption. And so before they do anything, they need to sit down and try to evaluate it. Is it going to have any effects on me? And also to the parents, it's a high time we live the African way of not talking to children.
Oh.
We need to sit down with our kids.
Me personally, I'm a parent, but not my own. Not my own.
Oh.
Okay.
I'm raising my younger sister. And so it's becoming hectic at some point because she's this upcoming generation, the one for TikTokers. And so sometimes you need to sit down and tell them this is how it's supposed to be. We get it. Parents are busy, wako kazi and everything, they're our breadwinners and everything, but they should remember that they are our parents.
Oh.
And so they need to know what is hurting us and what we are getting ourselves into.
Yo, yeah, kuelewa. So asisahau we also need them. We need them so much, si ndio? Yeah, maybe your closing remarks, maybe maneno ya mwisho unaweza tueleza ni gani kuhusiana na hii story?
Tutatumia hiyo mic.
Mic, hold the mic.
Ya, kitu mimi naweza chanua watu sana sana, naona hii generation yetu watu wanashinda TikTok, na sijui kama TikTok hapo watu wote wanalipwa. Sasa kitu naweza wachanua ni mtu mwenye anajua hana kazi asishinde si TikTok, aone venye anaweza kujituma, yani afanye kazi, kwa sababu ukishinda hapo TikTok hata ukigrow ukiwa mkubwa utapata kuna kitu umejijenga kwa maisha.
Kujituma. Yeah, by the way, ni kweli. Na umesema wewe ni photographer, maybe unaweza ambia our beautiful viewers, maybe kama uko kwa social media, Facebook, Instagram, nini wakufollow, anaweza kupea kazi.
Yeah.
Yeah. So unaweza waambia Facebook, Instagram unajitaje wakufollow.
Mimi naitwa Cloud Photograph kwa Instagram, TikTok ni Cloud Photograph pia, hadi Facebook, kila mahali.
Kila mahali. Maybe unaweza tupatia socials maybe.
I don't know mbona hamkuniuliza nafanya nini.
Okay.
I'm also a photographer.
Makosa ni yetu, makosa ni yetu.
Sorry, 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 sorry.
So he...
Wacha nikuulize professional. Unafanya nini?
What do you do for a living?
Okay, I just finished my short course for videography and photography.
Oh.
So I haven't gone to the field yet because I'm still there.
Oh, yeah.
Step at a time.
But maybe unaweza anza kucreate your platform
Yeah.
Yeah.
sahi.
Yeah, I do have my own TikTok, even if tunasema watoto wa TikTok, but you can get me on TikTok as Trivia Trixie or Trivia 254.
Hadi uko TikTok sawa.
Trivia 25.
Trivia 254.
Can you spell it?
TRYVIA 254.
Thank you so much, tume appreciate sana kwa kumake it to come. We are so grateful and we don't take your time for granted. Tume appreciate sana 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 sana. To our viewers back at home, it's so sad to come to the end of the show, but then nimeenjoy our conversation here. I wish tungeendelea kuongea sana, but due to time hatuwezi. Umewatch EBN show ikiwa ni
Talk kwa Hood.
Yeah. Make sure una stay tuned juu bado tutakuwa na show zingine moto na we'll be having more amazing guests tukiendelea ku have some really productive, nimesema productive this time, nimesema vizuri, productive conversation.
Last time ulisema product.
Make sure unanifuata pale Facebook @JackJack.
Na mimi unaweza nipata pale Facebook, Twitter, TikTok, kila mahali @munamuna.
Yeah, na pia una make sure umefollow our TV here, our TV station at EBN.
BN TV.
Itakuwa amazing sana. Till next time, bye.